Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Simba Sports Club. Kisugu naye yumo. Sasa mimi kazi yangu ni kubwa, kazi yangu ni kutoa takataka kichwani. Ndo kazi kuu ya mwalimu. Yaani kama kuna uchafu unauondoa, unaweka kitu safi. Sasa yeye anasema mini basi. Sasa anatakiwa tumueleweshe maana mini basi ni nini na basi ni nini. Brother, wewe unaenda mkoani, si ndio? Si ndio? Simba hapa mimi na picha ya Simba ambayo wameenda mkoani. Simba la tawi anaita nini? Wakali nini? Wakali nini kwa hapa Simba? Ninao basi lao ambao wameenda mkoani. Tena video ninalo. Umeona sijui? Wao wameenda Zambia, wameenda watu 16. Wameenda kujazia watu Morogoro kama hujui Dodoma. Unanielewa sijui? Walienda watu 16 tu, gari iko empty. Nyie mlionyesha. Unanielewa? Walipofika Tunduma, Ahmed Ally analalamika. Anasema nyie mashabiki wa Simba kwa nini hamwendi Zambia Ndola? Watu wa Dar es Salaam wanaenda. Wakamwambia sisi ni watu masikini hatuwezi kwenda Ndola. Unanielewa? Wakachukuana wakaenda Zambia. Nyie mlitoa vishabiki 13 wako uwanjani ndio wao wao. Simba kwa tafsiri yake namna hiyo. Jambo lingine nasi uliongea naye.
Ndio.
Alisema watu wenye akili katika Yanga watu wako. Si ndio hivyo?
Eh.
Si ndio kauli yake kuwa au ana kauli nyingine zaidi ya hiyo?
Ndio hiyo nasema hii ilisemwa na mtu yuko kwenu sasa hizi.
Sikiliza basi, na mimi narudia tena, hii itakuwa ni mara ya mwisho tukaambia ujumbe. Na Watanzania wajue. Narudia. Mtu wa kwanza kuzungumza katika kauli yake katika nchi ni Ismail Rage. Alisema mashabiki wa Simba ni mambumbumbu hawana akili, akiwa katika mkutano pale. Na wale wote alifanya vile akasema watu wameleta kwenye kikao cha harusi. Kipindi hicho ambaye anamzungumza yeye yuko katika timu yao. Kisugu yuko, Mo Dewji yuko, Try Again yuko, Mangungu yuko Simba. Lage anazungumza ni wapumbavu mambumbumbu. Unanielewa sijui? Leo mtu mbumbumbu akizungumza utamuelewa? Na kuuliza wewe Sike.
Mimi nakusikiliza.
Na kuuliza nijibu swali. Mtu mbumbumbu akisema leo utamuelewa? Kwa akiwa mbumbumbu akazungumza mbumbumbu wake, sawa? Alipokuja huko akazungumza mbumbumbu. Kwa mpaka leo Ismail Rage hajakufuta kauli yake. Kwa ukimwona Kisugu ni mbumbumbu mpaka leo.
Na yule aliyesema na kauli yupo kwenu.
Ni mbumbumbu mpaka leo. Mo Dewji ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Rage. Try Again ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Rage. Mangungu ni mbumbumbu mpaka leo kwa mujibu wa Ismail Rage. Ale kama nabisa atangulie mahakamani. Sio mimi, amezungumza Rage. Mashabiki wa Simba, wanachama Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba ni mambumbumbu kwa mujibu wa Rage. Huyo ndo Rage anazungumza katika mbumbumbu namna hiyo. Unanielewa unielewe?
Na Yanga wenye maarifa kwa wili tu.
Brother alizungumza hivyo akiwa mbumbumbu. Unaelewa sijui?
Hajapona bado.
Brother akiwa mbumbumbu kipindi hicho. Umeelewa sijui? Akiwa mbumbu ni kama leo tu brother hapa chizi akija kutia makofi, huo ukaenda mahakamani utamshtaki. Si chizi? Unanielewa sijui? Mimi hata leo Kisugu akinitia makofi kwa mujibu wa Ismail Rage ni mbumbumbu, siwezi kumpeleka mahakamani. Ni mpaka pale tu atapofuta kauli yake. Atasema mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba sio mambumbumbu. Kwa hata akinigusa hivi nitampeleka mahakamani. Unanielewa unielewi? Sasa mimi ni adha yangu zilimkuza kuzungumza na mbumbumbu. Ndio maana mimi nimpa hoja hizi mbili. Message nataka nimuoneshe na hoja ya pili nikasema kama wao ni wakubwa. Nimeonyesha hapa hizi hapa. Yeye anakuambia sikiliza basi nitakuja huko.
Nini tena muonyeshe?
Yeye anasema kafu Yanga sio nafasi ya tatu barani Afrika. Na hii kwa mjadala wa wazi tu brother. Si ndio? Nilizungumza leo chama cha mkoa Dar es Salaam DRFA, si ndio? Kuna chama cha mkoa wa Mwanza, si ndio? Wako chini ya nani?
TFF
TFF akitoa taarifa wao watapinga.
hawapingi.
Unanielewa sijui? Kafu iko chini ya nani?
Chini ya FIFA.
Ulaya wako chini ya nani?
Chini ya FIFA.
Umeelewa sijui? FIFA akitoa taarifa Ulaya na kafu atapinga.
Hawapingi.
Kama leo FIFA akitoa taarifa kuna Tanzania itapinga.
Haiwezi kupinga.
Si ndio? FIFA wanatoa chini ya shirika lake la takwimu duniani. IFFHS wanatoa takwimu. Yanga iko nafasi ya tatu barani Afrika. Unanielewa? Hao sio kafu, ni nani? Wenye mpira wao, yani FIFA wanaamua leo wataka kafuta shirika.